Andũ a Nyĩrĩ mũrĩega? Mwathani agocwo. Asanti sana, Your Excellency. Ithuĩ andũ a Nyĩrĩ nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa president witũ gũtũcerera, ĩtiguo? O ũrĩa twoigĩte, ithuĩ tũrenda maendeleo na tũroiga wĩra warie mĩario ĩnyihe, githĩ tiguo? Your Excellency, hapa kuna watu wa Miarĩro. Watu wa Miarĩro hawatoshei huko Asian Quarter, na tunaomba utujengee sheds ndio waache kunyeshewa. Your Excellency, vile tumeongea na wewe, hawa watu wameanza maneno ya sacco na ni lazima tuwashikilie ndio waweze kuendelesha maisha yao. Githĩ tiguo? Thengio mũno andũ a Nyĩrĩ, Ngai witũ amũrathime. Asanteni sana.
Senator Wamatinga,
He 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 he. Andũ a Nyĩrĩ nĩ inyuĩ mwaumĩra ũguo. He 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 he. Your Excellency sir, leo tutakuwa wachache kwa matamshi kwa sababu tumesema kwa huu muda hamna siasa, ni kuja kuleta maendeleo. No atiriri andũ a Nyĩrĩ, ndĩramwĩrire huko ya Mũgĩkũyũ rĩ ĩtegagwo rĩrĩa ĩraikia, katiguo? Your Excellency, vile nimewaambia hapa Nyeri kuna vilabu tofauti za kandanda na nataka hawa vijana tuwashikilie, ndio Your Excellency waweze kuendesha talanta yao. Na nikimalizia, Your Excellency, hivi vilabu kuna vilabu kubwa na ndogo, na tunataka tuwashikilie wote. Wa mwisho, na inyuĩ andũ a Ngai mũnyitĩrĩre thirikari nĩgetha tuone maendeleo. Nĩguo twĩ hamwe, twĩna president. Nyonia ina moko, nyonia ina moko, nyonia ina moko, nyonia ina moko, nyonia ina moko. Asanti sana, Mungu awabariki.
Thank you. Wacha nimuite mbunge wetu DMM Mathenge. Wapi nduru ya DMM?
Your Excellency, tunakukaribisha Nyeri na tunafurahia sana. Your Excellency, vile umekuja kupatia KDF uwanja yetu ya Ruring'u. Hapa niko na timu 19 na zote ni self-supporting. Tafadhali Your Excellency, ndio hizi timu ziweze kutumia hii uwanja, ututafutie support kidogo kwa hizo timu 19. Jambo la pili, Your Excellency, hapa katika Ruring'u, wazazi wa Ruring'u wanapeleka watoto wao mbali sana kusoma. Tunakushukuru sana kwa sababu umekubali kutujengea shule hapa katika mpango ya affordable housing kutoka grade 1, kutoka PP1 mpaka grade 9. Jambo letu la tatu hapa, Your Excellency, hatuna hospitali. Hawa watu wa Ruring'u pia wanatembea mbali sana kutoka hospitali. Your Excellency, katika mpango wa UHC, ukikubali ututafutie hospitali ya level 3 hapa Ruring'u na kiwanja iko, tutakuwa tumepona. Ninakushukuru sana Your Excellency, karibu tena na karibu tena. Watu wa Nyeri, asanteni sana. Nimewatolea kofia heshima kubwa.
Sasa, thank you. Asante. Ngoja kidogo. Sasa kwa sababu rais pale Othaya, oh, hata amekuja mwenyewe. Karibu rais. I wanted to introduce the PS.
Yeye ni waziri wa tourism, pigeni makofi jameni. Niko na huyu Alex Wachira, mtu yangu ya kusaidia mimi kuunganisha stima. Niko na Wangoko, huyu mtu ya kuku hapo area. Niko na huyu ni PS wangu Madam Wang'ombe, anatoka hapa nyuma. Niko na huyu mungwana anaitwa Mwangi, huyu ni PS wa mambo ya sports. Na mimi nataka niseme hivi, wewe ukisimama hapa, huyu mungwana, si mnajua hii stadium, ngoja, si mnajua hii stadium imekwama siku mingi, hii stadium yenu ya Ruring'u. Sasa sikizeni, Mimi nimemwambia huyu PS wangu Bwana Mwangi, sawa sawa, hii stadium nimempatia mwaka moja peke yake atengeneze mpaka aweke canopy ile ya juu, aweke viti, aweke tartan. Mimi nikuje nifungue next year same time like today. Tumekubaliana na watashirikiana na huyu Bwana Patrick Mariru, yeye ndio PS wangu wa defense. Tumekubaliana na huyu ndio ule nilikuwa nawaambia, huyu ndio chairman wangu wa KCC, mtu ya maziwa, na nishampatia instructions ya vile atafanya. Na huyu ni PS wangu wa barabara Bwana Mbugua, na yeye ndiye atapanga mambo yetu ya barabara. Na huyu mama mnamjua, anaitwa Mary Muthoni, yeye ndio PS wangu wa mambo ya afya. Unajua ile program ya SHA? Sasa sikizeni, kila mmoja wetu ujisajili, ujiandikishe, kwa sababu tunataka tuhakikishe hakuna Mkenya anaenda hospitali alafu anauza mali yake kulipa malipo ya hospitali. Tunataka kila Mkenya awe na kazi asiwe na kazi, awe na uwezo asiwe na uwezo. Kila Mkenya, hata yule wa chini kiasi gani, mwenye anaweza kulipa atalipa kulingana na uwezo wake. Mwenye hana uwezo wa kulipa tutamlipia kama serikali ya Kenya, kwa sababu tunataka kila mwananchi apate matibabu. Na huyu Mary Muthoni ndiye ananisaidia kupanga hiyo kazi. Na huyu ni Nderitu Mureithi, yeye ni chairman wa Kenya Revenue Authority. Nyinyi mnajua KRA? Nyinyi mnajua KRA? Si mlinipatia jina hapo ati Kasongo, ati Zakayo. Sasa Zakayo mwenyewe ndio huyu mwenye kukusanya ushuru, ndio huyu Zakayo. Tumekubaliana? Huyu Mheshimiwa Wainaina, mbunge wetu wa Kieni, Mheshimiwa wa Mumbi, mbunge wetu wa kutoka hapa Mathira. Betty A. Sawa kutoka kule Murang'a na Mathira. Haya, Karis, mnajua Karis huyu MCA wetu? Very good. Niko hapa na Sabina Chege, mnamjua ni mrembo wetu kutoka Murang'a. Niko na huyu Njoki anatoka kule Nakuru, Bahati, mbunge wa Bahati. Niko na Mary Mainge, mbunge wa Mwea. Niko na Mwangi Kiunjuri, mnamjua ni mtu ya Laikipia hapa. Na niko na Kimani Ichung'wah, very good. Na sisi wote ni timu moja. Tumekubaliana watu wa Nyeri. Nĩguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania. Tumekubaliana tufanye kazi, siasa baadaye. Asanteni sana, Mwathani amurathime.
We have four blocks, and we have the school, we have the commercial blocks, which are here, and this is the final product of the project, Your Excellency. It is G plus 11, that is 12 floors, with 468 units. Okay, this is the school, the final product of the school. Thank you, Your Excellency. It's my honor now. It has 22 classrooms. Okay. All right, thank you, Excellency.
Na hivi sasa baada ya rais kupewa maelezo kuhusu mradi huu, anaelekezwa sasa katika mjengo wenyewe ili aweze kuukagua, aone ujenzi umefika asilimia ngapi. Tusubiri papo hapo mahali tulipo, rais akimaliza anakuja kusema nasi, na watu wote waingie ndani.